Wavuvi tumewapa maboti kama yalivyoelezwa hapa, hata wakulima wa mwani tumewapa maboti. Tutaendelea kufanya hivyo, lakini kikubwa zaidi tumejenga vituo vya ujasiriamali maeneo mbalimbali, alimradi tutahakikisha kwamba wananchi wanawezeshwa kiuchumi. Ndugu zangu, haya tuliyasema tumeyatekeleza, na awamu ijayo, maana awamu hii iliyopita tulitumia bilioni 96 kuwawezesha wananchi. Ijayo tutatumia mara mbili yake kuhakikisha tunavifikia vikundi vyote ambavyo bado hatujavifikia. Malizie kwa kutoa wito. Ndugu zangu wana CCM, tarehe 29 mwezi huu tunaenda kupiga kura kwa ajili ya mustakbali wa nchi yetu. Hilo tusidharau, kwa sababu ndio mustakbali wa nchi yetu. Lazima kila mmoja wetu ahakikishe anatoka kwenda kupiga kura. Tusiwe mahodari wa kuja kwenye mikutano hivi peke yake, haitosaidia ushindi. Ushindi unataka kila mmoja wetu atoke akapige kura. Na kuombeni sana, tarehe 29 asibaki mtu nyumbani, sote tukapige kura. Mtakwenda kupiga kura.